Naacha nafasi kwa swali au maswali, kisha nitachangia. Peana microphone Magi mara moja, masaa yetu pia yameenda. Peana microphone, peana microphone, peana microphone. Nani anataka kuchangia? Tuanze na Elena basi, tuanze na Elena, uko mbele hapo. Maisha yetu.
Bado sijajipanga.
Umeelewa nini? Unaweza kusema kile umeelewa, kwa sababu hizi ni siku za mwisho na lazima tufundishane Biblia kama siku za mwisho zilivyo, kwa sababu sasa hivi watu wana mafunzo ya kila aina, lakini wewe umeelewa nini? Twende tu kwa kifupi, alafu nipeane mwingine.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Kulingana na mafundisho yako ya siku ya leo, nimeelewa kwamba vile ambavyo tunamakinikia ndoa zetu ambao hatutaki kabisa kukosana. Kama mimi sitaki kukosana na ule jamaa kabisa, ninajaribu kuwepa ili tusikosane.
Ehe. Ehe.
Hivyo hivyo tusimame na ndoa ya Kristo na msimamo mmoja.
Ndio. Amen.
Kwa mfano, mwanzo tuzingatie sana kazi za Bwana, tusimame nazo, kwa sababu maandiko yanasema wakati wowote parapanda inaweza lia, na sasa ikija, mimi nitakuwa nimeshikilia wapi?
Ehe. Ndio. Yes. Ehe. Ehe. Haleluya.
Tuangalie haya.
Wakorintho wa kwanza 15:50, kufumba na kufumbua parapanda inalia, na wewe hata umemnyima yule jamaa chakula cha mchana na cha usiku. Sasa wewe utaingia kweli? Haki ya mtu hujaitimiza. Ni sawa? Ambapo sasa hapo umekosea. Jamaa ameenda kazini amekasirika, anasema yule mke wangu yule ananinyima, na yeye kuna kamsichana kanamsumbua. Wewe umemnyima huku dhambi, yeye naye ameingia kwa dhambi kule, na parapanda inalia hiyo siku ambapo utakuwa umemtia mwenzako kwa shida. Si sawa? Karibu Magi, endelea, endelea wewe, alafu peane kwa mtu mwingine.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi kwanza nashukuru kwa ajili ya mafundisho. Nachoshukuru zaidi ni haya mafundisho, kwa sababu mafundisho haya yanatusaidia kurejesha ile hofu ya Kristo katika ndoa zetu na katika maisha ya safari ya wokovu. Maana kuna umuhimu wa kuja kukusanyika pamoja na wengine.
Amen.
Hata kama utachelewa, ni heri uje upate kile ambacho utapata. Zaidi ya yote ni kuomba Kristo atupe nguvu ya kusikia na kutenda, tusiwe tu wasikiaji. Ni hayo tu, Yesu awabariki.
Amen. Amen. Msijali, sisi tuko katika hali ya dispensation na inampendeza Mungu tuenende vile anataka. Mimi huwa nafurahi sana hasa tunapofundishana hata tukiwa wangapi, sikupe shida, kwa sababu unyakuzi ukija wengi wanaweza kubaki katikati yao akanyakuliwa mtu mmoja. Kwa hiyo usiangalie mambo mengi, wewe angalia tu. Magi, nimeelewa, ulikuwa ushanieleza, nenda tu, hakuna shida. Karibu Rua, karibu Rua.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ujumbe mzuri kuelezana kwamba hapa duniani sio kwetu. Tukisema hapa duniani sio kwetu, si kwamba lazima tuwe tutaondoka hapa duniani, lakini kuna huo unyakuo, kuna kubadilishwa, ubadilishwe kutoka mwili wa kawaida hadi kuingia rohoni. Nakubaliana na wewe mchungaji kwa kusema kwamba mbinguni sio kwamba eti ni lazima tupae juu, japo maandiko yanatuambia kwamba Yesu atakuja pale mawinguni alafu tuende tukamlaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ile ya kwanza, ile jinsi itakavyofanyika. Lakini kuna maandiko zaidi ya mawili matatu manne ambayo yanasema, nikatazama na nikaona Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni kuja hapa duniani. Sasa hiyo Yerusalemu mpya inatoka huko mbinguni inashuka hapa duniani. Kwa nini inakuja hiyo Yerusalemu mpya hapa duniani? Kwa hivyo ni kwamba ni kubadilika tu kwa hali fulani, tunatoka katika mwili huu wa kawaida na tunaingia katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikichangia na kuongezea katika Hoja hiyo ama tuseme topic hiyo ambayo unazungumzia, ni vizuri kutunza ukiwa katika maisha haya ya kibinadamu.
Yes. Mm.
Kama vile tunavyosema unyakuo unaweza kutokea wakati wowote, na unyakuo unaweza fikiria ni ile parapanda itakapolia na milima ianguke na mawe yaanguke, lakini ukiondoka hapa duniani, nani anayekuondoa duniani?
Mm-hmm. Mm. Mm.
Unaondoka kwa amri ya Bwana.
Ndio.
Je, swali ni kwamba unaondoka ukiwa nani?
Mm.
Huko unapoenda utakuwa mgeni wa nani?
Mm-hmm.
Kwa hivyo ndio maana tunatakiwa tutunze na kuweza kuona unachokifanya unakifanya kikiwa katika hali ya kiungu, ili isije ikawa tendo lile unalolifanya likawa labda ndio la mwisho na kuondoka kwako ukakosa nafasi ile.
Mm. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusome andiko.
Amen. Amen. Karibu.
Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 13 inasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Mm-hmm. Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ehe.
Kumetajwa matendo hapa, na ni kwamba ni heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Mm.
Katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wake ni wa 26 inasema, muwe na hasira lakini msitende dhambi.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Alafu inasema jua lisichwe kabla uchungu wenu haujawatoka.
Yes.
Hii inazungumzia habari ya kusameheana wakati mnapokosana, lakini muelewe kwamba Mungu hapendezwi na watu wakiwa wana hasira na wamechukiana kwa muda mrefu.
Yes. Ehe. Ndio. Eh.
Kwa hivyo mrudi tena muende mkapate kuweza kusameheana makosa yenu, ili mkishakuwa sawa, ikitokea ni unyakuo, labda ni mmoja ataondolewa na mwingine awe atakuwa amebaki anangoja siku yake, basi muondoke katika hali ya usalama.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen. Amen.
Kwa hiyo ni vizuri kutunza, usije ukasema nangojea hiyo siku ya milima kuanguka, labda pengine wewe hutaishuhudia ama hutaiona hiyo milima kuanguka.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unyakuo unaweza kuondolewa wewe, anaweza kuondolewa mmoja wenu na wale wengine wakabakia wanangoja siku yao, kwa sababu hata wale wanafunzi wale waliokuwa wanahubiriwa na Yesu wakati huo waliambiwa, kati yenu nyinyi kuna wale ambao hawatakufa kabisa hadi Yesu atakapokuja kuwanyakua.
Ehe. Mm. Ndio. Mm. Eh. Ehe.
Lakini walioambiwa wakati huo, sasa hivi hakuna hata mmoja.
Ndio.
Sasa hakuwa anamaanisha kuambia wale, lakini anamaanisha wale walio watakatifu. Kuna baadhi ambao watakuja kukutwa na Yesu wakati ule atakapotoka kuja kuchukua kanisa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe. Amen.
Na katika humu majumba humu na katika haya maongezi yetu na yale tumekuwa tukiongea na kufundishana, nimeshaona mahali ambapo ni kama tunaambiwa, wanaume wanaambiwa lazima waombe msamaha kwa wake zao.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe. Amen.
Lakini wazee tukajaribu kujitetea ama tukasema hivi, unajua wakati mwingine ni aibu kama kwa mzee wa nyumba aende akainame magoti kichwa chini, anatoa machozi kwa mkewe asamehewe.
Eh.
Wakati mwingine mbele ya watoto ama mbele ya watu inatoka mwana.
Eh.
Kwa hivyo tukasema inaweza tokea nikawa sitatamka mama nisamehe kwa haya niliyoyatenda, lakini utaona mabadiliko.
Eh. Ehe.
Labda nitatoka nikirudi ninakuja na vitu vitamu vitamu kuonyesha kwamba mambo yamebadilika.
Ndio, ndio, ndio. Eh.
Lakini sasa tazama, pia ajabu ni kwamba kuna wanawake pia nao wanachukua mkondo huu.
Hapo. Ehe.
Lakini mimi nataka kusemaje, kwa upande wa sisi wazee huwa tunapenda hata mbali na kule kubadilika, kwa kuwa utabadilika ni sawa, ama utaonekana tofauti, lakini unaona ile msamaha wa nisamehe kwa mdomo una kazi kubwa kwa mwanamume.
Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Inaweza tokea mwanamume hata kuja kumwomba msamaha ya maneno kwa mkewe, lakini mwanamke kuomba msamaha kwa mumewe alafu ndio matendo yaonekane, huwa inapendeza sana kwa wanaume kuliko vile ambavyo wanawake wanatarajia kwamba eti kwa sababu ni jambo ila limekoseka, Haitujui kama ni la kweli mume amekosea ama hajakosea, lakini anaambiwa mbona hajaniomba msamaha?
Amen. Eh. Eh. Mm. Mm.
Naweza nisiombe msamaha kwa nini? Kwa sababu kuna ile amri ya kiume iko ndani yao.
Yes, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mwanamume huwa natazamia kupokea, uniambie kwa kosa hili nililolitenda na sikuwa nafahamu, lakini umeniambia, basi nisamehe mume wangu.
Eh.
Ni huwa ninapokea, alafu baada ya hapo niangalie nisamehe yako na yale matendo nayotenda sasa hivi ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo huwa tunaenda, lakini mara nyingi utamwambia hata mkeo, unaona kwa hili na hili umenikosea na nahisi umenikwaza sana, lakini ananyamaza.
Amen. Eh.
Ananyamaza na ananyamazia hivyo. Sasa amevaa ile hali ya kama wanaume kwamba akikosewa yeye anaonyesha kwa matendo, na wao pia wananyamaza.
Eh. Ananyamaza.
Mimi nishawaona. Bwana Yesu asifiwe. Wananyamaza, ndivyo wanavyofanya.
Umewachungulia mahali.
Nimewachungulia mahali, nimeangalia wananyamaza. Wewe unatazamia kwambie nisamehe, samehe, lakini yeye hasemi, ananyamaza hivyo, alafu anaonyesha hivi kwa matendo amebadilika.
Eh.
Lakini kwa wanaume tunatazamia mtu aseme nisamehe, kwa sababu hiyo ndio kunyenyekea kwa mwanamke kwa mumewe.
Eh. Eh. Ndio nikasema kuna kitu kinaingia kwa haraka sana duniani, na hicho kitu kinachoingia haraka ni kwamba mwanamke anatakikana abaki tu vile vile na tabia zake, asibadilike, lakini anapigana vita sana mwanaume wake abadilike.
Amina. Abadilike.
Sasa yeye aache tu na tabia zake, lakini mwanaume abadilike, kama ni kuosha vyombo, kama ni kuomba msamaha, kama ni kuteka maji, mwanamume abadilike afanye, lakini yeye bibi abaki na
Aende akabadilika, lakini yeye abaki hivyo. Yaani ndio hiyo equality inatafutwa hapo. Kwa hivyo tuseme ikiwa yeye anaweza nyenyekea aliye machozi, ni kwamba na mwanamume pia nayo aende anyenyekee aliye machozi.
Mm. Mm. Na hiyo kitu ni hatari sana.
Hivyo ndivyo wanavyotaka, Ndivyo wanavyotaka.
Unaona hiyo kitu ni hatari sana.
Ndio maana unapata ukiweka mjadala kuna vita vinazuka.
Kwa sababu unaambiwa wewe kama uongei kuhusu wazee pia, kwa sababu wanataka watu wazee wabadilike, lakini wao wabaki hivyo hivyo, wabaki hivyo hivyo.
Basi.
Kuna story moja ya kwamba kuna mzee mmoja ni mtu ambaye anaheshimiwa sana maofisini na anaheshimiwa hata na serikali, lakini akiwa kule kazini ni masaluti na heshima nyingi nyingi, lakini akirudi kwake, akifika hapo mlangoni tayari anatetemeka, maana akiingia hapo ndani yaani anafanya kukaziwa macho na kusomewa kabisa. Amekuwa yeye anaosha vyombo, anapika, anaosha watoto, mpaka siku hizi watoto wameacha kumuita baba, wanamuita mama, kwa sababu watoto wameangalia sasa, wewe umeingia kwako nyumbani na mgeni, alafu mtoto anakuita mama mama. Sasa wewe kwa sababu hapo nyumbani ndio kazi zako ni waoshe watoto wapake mafuta, mama ameketi anaangalia TV anakuambia fanya haraka wewe.
Ndio kazi zako.
Lakini ni mtu ambaye akitoka nje na matai yake masaluti nini, lakini ndani ya nyumba anaitwa mama na watoto.
Mimi nishashuhudia kwa macho mchungaji hayo, nishayaona kabisa yakitendeka.
Hatari. Eh.
Mzee anang'ang'ana, analipa nyumba ya 15,000, analipa DSTV, analipa moto, analipa maji na analipa mpaka mfanyikazi.
Eh. Mm.
Yaani kuna wasichana wakubwa mahali hapo ndani ya hiyo nyumba, wasichana kama watatu ama wanne, halafu na wavulana ambao ni mabarobaro, wana uwezo wa kujifulia nguo zao.
Eh. Eh. Eh.
Chakula chenyewe ikiwa itakuwa kwa mfano mfanyikazi hakuja siku hiyo, ni waende wakachukue kibandani, lakini hakuna hata mmoja anayeweza kuenda jikoni akapike kwa ajili ya hiyo familia.
We.
Halafu sasa cha kushangaza sasa, mzee yule wa watu ambaye anang'ang'ana akatafute, yani alipe hizo bili zote na mambo ya chakula, yani iko hapo kila kitu analipa, mpaka vitu vya starehe, mpaka mgokaa, umeona?
Eh. Eh. Eh.
Lakini nafika mahali siku zingine watoto wa kike wanasimama wanamtukana yule mzee wa kiume, anatukana na wanawe wa kike mpaka ambiwe, wewe mzee ni tumbo tumbo hili, twaja kulitoboa kisu ili ni tumbo tumbo.
Eh. Eh. Eh.
Najiuliza maswali kweli?
Mzee anakutobolewa tumbo. Ya wanaume, hiyo ni laana ya.
Yaani ni huwa nakaa mchungaji, alafu nafikiria nasema hawa kuna kitu hawajui, siku moja watakujalia, maana yule mzee atakuwa hayupo.
Eh. Akifa yule mzee ndio watajua. Hapo ndipo tutatambua.
Barikiweni.
Amina, amina, amina. Wacha tuende kwa Job alafu tumalize na JR, tumalize kwa siku ya leo. Wapendwa, umuhimu zaidi ni kuangalia hizi siku za mwisho vile kumebaki, Punguza sana makali yako ya maisha, punguza sana, kwa sababu unyakuzi ni wakati wowote. Hizo siku zimekaribia. Maandiko anasema katika Danieli 12:10 ya kwamba hizo siku ambapo sadaka ya kuteketeza itakuwa imeondolewa, hiyo chukizo la uharibifu litasimama patakatifu. Si sawa? Je, sasa hivi tuko na sadaka ya kuteketeza? Sasa ikiwa sadaka ya kuteketeza iliondolewa, na ndio Danieli anasema hapo ndipo chukizo la uharibifu litasimama patakatifu, yaani roho za watu zitageuka. Na hivi sasa roho za wamama zimegeuka, roho za wazee zimegeuka. Mzee anaweza tu kuamka siku moja akakasirika akaua watoto wote na mke wake. Yaani chukizo la uharibifu limesimama patakatifu. Patakatifu ni wapi? Ndani ya roho. Ndani ya roho zetu ni uchafu. Sasa mama naye anaweza kuamua akafanya mambo yake vyovyote vile anataka, akachoma nyumba na nguo zote na kila kitu. Yaani chukizo la uharibifu limesimama wapi? Patakatifu. Ni siku za mwisho, simama na ukweli wa Kristo. Na tukifanya hivyo, unyakuo ukija, hatutaona watu wengi hivyo wametoka katika dhiki kuu, tutanyakuliwa tu, si ni sawa? Karibu Job.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa hii nafasi. Ukweli mafundisho ni mazuri sana, yanazidi kutuchonga. Huwe inatakikana sana. Sio unaona vile tunazidi kusonga, ndio andiko linasema ya kwamba upendo wa wengi utapoa. Mathayo inasema hivyo. Ukisoma 24 pale. Kwa hivyo huu upendo ni wa Kristo. Kwa hivyo vile tunazidi ni tuzidi sana kukaza kamba na tuzidi sana ile mafundisho tunafundishwa, kwa sababu kuna mchungaji mmoja alisema ya kwamba walipokuwa wanatembea njiani walikuwa watu wanne, wakafika mahali wakapata jamaa akawaambia, unaona yule wasimu yule, mkifika kule wanapiga watu sana, kwa hivyo hata afadhali ya mungeenda hivyo mtafute njia muingie. Lakini kwa sababu ni mtumishi wakajipa moyo ya kwamba waja tuende. Sasa huyu mchungaji akasema, akaanza kukemea rohoni ili jambo lisitendeke kwa sababu amefahamishwa. Basi wakaenda wakafika pale. Walipofika karibu, yule wasimu alikuwa kama kando, aliruka akasimama kwa huyu mchungaji. Sasa huyu mwenye anatoa ushuhuda, aliposimama mbele yake akamwangalia akasema, ni sawa, kwa sababu wewe ni mchungaji na unanikemea rohoni na nimejua, wacha nikuache. Akaenda wa pili akamwambia, na nyinyi pia najua mnanikemea rohoni. Sasa alipofika watatu, wa nne akamuuliza, na wewe pia unanikemea na wewe ni mwenzangu? Sasa hao wakashtuka ya kwamba huyu ni mwenzake kivipi? Ndio sasa yule jamaa anamwambia ya kwamba ndani yako kutoa kitu umeweka mfukoni, si umeweka sigara mfukoni. Jamaa anatoka nduki. Jamaa akatoka nduki. Sasa ndio mchungaji nao watatu wanajiuliza, hii safari tunatembea tunaona tuko sawa, kumbe tuko sawa. Kwa hivyo akasema ya kwamba alikumbuka lile andiko la wana wa Sikewa. Alipolikumbuka sasa ndio nguvu ikakuja vizuri, ndio akazidi sasa kuita Yesu, na kweli hawakufanyiwa kitu, wale walienda na yeye akakaa kando akaenda. Kwa hivyo inasema nini? Inasema ya kwamba hizi maandiko tunafundishana hapa, kuna mahali kitu kinaweza kukutokea, kikutokee sasa uwe nafaa ukumbuke maandiko, kwa sababu maandiko ndio yanatuelekeza na yanatusaidia kupigana na hizo maroho au kutuonyesha njia iliyo sawa kama umefika mahali pa hatari. Sasa tunaona kama huyu mchungaji alikumbuka hiyo andiko, alafu akasema kweli hata sisi tumefika hapo, lakini sasa wacha tuite Yesu wa kweli, na akawasaidia akawaokoa ili wakaweza kupita.
Yes.
Kwa hivyo tusiwe tunafundishana tu vile maandiko yanasema au tu wasikizaji tu, wacha tuwe watendaji kazi wa hizi neno ili liweze kutusaidia na liweze kutuchonga mpaka tuone uzima wa milele. Ubarikiwe sana pia.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu ndugu Jea.
Amina. Mimi tu naweza sema maandiko katika Ayubu imesema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Nami narudia tu nikisema ukimjua mume wako utakuwa na amani, na ukimjua Mungu wako utajua kukaa katika uokovu. Pasipo kumjua Mungu wako, basi hata uokovu utakuwa ni mtu wa kusumbua sumbua ndani ya uokovu na kususia huduma. Na Yesu mwenyewe alisema makwazo hayana budi kuja, lakini ole amekemea yule anayeyaleta, ole ni yule anayeyaleta.
Kuja.
Kwa hivyo makwazo yako. Kwa hivyo ukimjua Mungu wako, basi hata makwazo yanapoinuka, wewe mtazame Kristo, nawe utazidi kuishikilia wokovu ambao ni ndoa yako na Kristo. Na hii ndoa yako nyingine, ukimjua mume wako hataki hiki, hapendi hiki, hapendi wewe ufanye hiki, na ukijua jinsi ya kuongea naye. Unajua watu wengi sasa hivi katika ndoa hawajui jinsi ya kucommunicate na wenzi wao. Sasa unaweza pata mtu ana hoja, lakini badala ile hoja ipeleke kihoja, anaipeleka kama vile anaitaka kuisukuma, yani kama vile order. Sasa inakuwa ni kitu ambao anaanza vita, na hapo hakuna mafanikio. Mbarikiwe na Yesu.
Amina, amina, amina. Karibu Elena, karibu tukimaliza.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Mtumishi, kuna kitu ambacho kinatusumbua sana sisi wanandoa.
Ndiyo.
Pretending. Kuna wamama hasa sana sana, sio wazee. Hiyo kitu huwa haipatikani sana kwa wazee, huwa inapatikana sana kwetu sisi wamama. Huwa tunajifanya sana tunapenda wazee wetu sana. Unaweza kupata mama anajifanya anampenda sana bwanake, lakini yale anayotenda chini ya maji ni mambo ya kuoza. Unaweza kupata mama amepika nyama, ile nyama imekuja na mzee, lakini ikiiva hakuna mzee akatolewa ile mifupa mikubwa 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 na supu
Hiyo tunaielewa.
akapelekewa, alafu nyama akala yeye na mwanawe.
Hiyo.
Pretender huyo. Sasa hiyo pretending, mtumishi, inaharibu mambo mengi hata katika ndoa yetu sisi na Kristo. Tuna pretend sana, haleluya nyingi, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtumishi, matendo yetu sasa ambayo yanamlenga Kristo, ukiangalia hakuna.
Hapo ndio tumelenga leo, kwa sababu unyakuo si wa kila mtu.
Matendo yetu mtumishi
Unyakuo ni wako wewe mwisho.
Ni ya kuoza.
Sasa wewe fanya janja
Sasa ni tuache hii pretending,
kwa kila mmoja wetu tuache hii janja, kwa sababu siku ya unyakuzi ni wewe Elena.
tusimame.
Sasa hata ukanidanganya mimi hapa, siku ya mwisho ni shauri yako, maana wewe ndio utakayepatikana na hilo jambo.
Kweli mtumishi, mshauri yako.
Kwa hiyo kama kuna mapretenders, na ninajua wapo hata hapa ndani ya kanisa wengi, lakini sasa leo tumefundisha kwamba unyakuo ukija, ikiwa wewe bado umebaki kwa pretending, utabaki kwa unyakuo wa kwanza, utakuacha. Unyakuo wa kwanza ukikuacha, unaingia kwa dhiki kuu. Huko nako usipoweza utabaki huko. Kwa hivyo utakuwa umekosa vyote. Na kweli umesema mtu anaongea vizuri na mbele za watu na hata mbele ya mume wake lakini ndani. Sasa hiyo ndio tuache. Hiyo ndio nimefundisha leo.
Sasa hii pretending, mtumishi, ndio
Tuache, tuwe na utumishi mzuri.
itafanya tuingie njiana.
Tutakuwa na utumishi mzuri. Si sawa? Haleluya. Ila kuna sababu nyingine ambayo huwa inakwaza, kwa sababu unakuta mtu anataka afanyiwe mazuri na yeye hafanyi mazuri, si sawa? Hapa hapo katika huduma. Sasa lawama yake ni kwamba fulani yuko hivi na hivi na hivi, lakini yeye hafanyii mtu mazuri. Sasa hiyo pia ni pretending. Kama kweli kuna karama ya masaidiano, tusaidiane pande zote, si sawa? Na kama kuna kitu tunataka kufanya kanisani, kila mmoja ajihusishe nayo, sio inapendeza. Lakini usilaumu wenzako na wewe mwenyewe pia hauko katika hiyo line, si sawa? Tutembee ikiwa sote tunaelewa kwamba katika kupretend hasara ni kwako. Mimi nikipretend hapa ndani, unyakuo ukija, Wakorintho wa kwanza 15:52, kufumba na kufumbua umeenda, si sawa? Umeenda na ulikuwa una pretend. Kweli utaenda ama utajikuta umesimama? Wenzako wameenda, wewe utajikuta ile pretending imekuacha wapi? Hapo hapo. Sasa hasara ni kwa nani? Kwa sababu ukibaki wewe ni mpaka uingie tena kwa dhiki kuu.
Ambapo huko kwa dhiki kuu kifo hakuna, mauti hakuna. Unakatwa kichwa kinarudi tu, ukikatwa mkono bado unasonga unabaki. Yaani ni uchungu mpaka hiyo miaka imewekwa hapo ifike. Hiyo miaka ikifika ndio yule mnyama atafunguliwa tena, alafu sasa sisi tunyakuliwe tukiwa tunaenda. Kwa hiyo tuangalie, kusema kweli, point ya Elena hii kupretend, na hata si hapa peke yake, ni makanisa mengi tu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, lakini matendo tofauti.
Tofauti.
Matendo. Ruwa amesema pale wa Efeso 4:26, jua lisichwe kabla hatujaachilia. Mtu amekwazwa leo, basi tamaliza miezi 6. Je, unyakuo ukija na bado umeweka vitu, utaenda wapi? Na maandiko imesema katika Danieli 12 mstari wa 10 kwamba chukizo la uharibifu litakaposimama patakatifu. Sasa matakatifu si ndani ya roho zetu. Sasa kama hapo kuna hasira, kuna chuki, kuna kutosamehe kwa hapo kwa chukizo la hapo ndani ya roho, si umechukiza hata Mungu umemchukiza, kwa sababu hutaki kuachilia. Sasa ikisimama patakatifu unakosa unyakuzi, na hiyo ndio imesimama. Watumishi wengi wana pretend kwa sababu ndani yao kuna chukizo la uharibifu. Haleluya. Mama Teresia haukuwa, mpatieni mic asalimie tu, alafu ni tumalize kwa siku ya leo. Karibu Mama Teresia, wote wameongea, bado wewe salimia. Oh, Zai pia. Zai alikuwa karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mzima ninamshukuru Yesu. Simbarikiwe.
Tunafurahi kukuona, karibu kwa ibada. Mpatie ndugu yetu Nzai, naye pia alikuwa hapa alafu akaondoka. Karibu Nzai, karibu.
Msifu Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Kweli naweza nikasema huu ujumbe mchungaji ulioleta leo, sijui niseme ni Roho anakusudio gani katika hili fundisho, maana nimejipata usiku nikiwa yani ninahubiria watu kuhusu hali ya kufa, kwamba kuna siku kila mmoja atakuja lala, lakini utakapolala, je, matendo yako yatakupeleka wapi? Na naona mchungaji umesimama na umehubiri ujumbe huo, sijui Yesu anakusudio gani katika sisi tulio hapa, lakini yeye ndo anajua. Mimi sina cha kuongeza.
Amen. Amen. Mimi mafunzo yangu ya leo ilikuwa ni kwamba tuheshimu ndoa yetu ya kibinadamu na pia tuheshimu ndoa yetu na Kristo, maana sisi ndio kanisa na ametuoa. Na siku ya unyakuo unakuja, hata Wathesalonike tumesoma Ufunuo ya kwamba je, siku ya unyakuzi ukifika utakuwa bado na ukora ukora na pretending kama vile Elena amesema? Ujanja utakuwa huko, si sawa?
Amina.
Sasa huo ujanja ndio utakukosesha nini? Mbingu. Simama na ukweli wa Kristo ili uwe huru kweli kweli, si sawa? Lakini pretending ni makanisa mengi tu, makanisa mengi tu, haleluya huku nyingi sana. Ndiposa mimi huwa najaribu sana Bombolulu tuwe tofauti, kusiwe na watu ambao wako kinyume na Kristo na wanasema wako ndani ya Kristo. Hiyo tutakuna mbegu tutapeleka mbinguni. Lakini makanisa mengi tu, mtu amekosana na mtu jana, tena anasema yule siwezi kuongea naye tena, lakini Jumapili yuko kanisani, Bwana Yesu. Sasa si pretending tu, hutaki kusamehe mtu, lakini unasema kwamba unaenda mbinguni. Unaenda mbinguni. Ndiposa hapa ndani, ikiwa kuna tofauti zetu, ikiwa kuna jambo watu wanatenda, tenda na wenzako. Ukiingia na pretending tu, siku unyakuzi ukifika, basi wewe utabaki. Na inasema ole wale watakaoingia katika ufufuo wa pili, afadhali uchukuliwe ufufuo wa kwanza. Na ukichukuliwa ufufuo wa kwanza, si maandiko yametuambia utakaa na Kristo? Si imesema pale Ufunuo 20:5 na 6 kwamba hao watakaonyakuliwa kwanza watakaa pamoja na Kristo, nao watatawala naye. Tena imeandika neno watatawala naye. Haleluya.
Amina.
Tusimame kwa miguu yetu.
Mtumishi, niko na kitu nataka
Amen, amen.
unieleze.
Karibu, karibu.
Kuna andiko nimesoma hapa, tumelisoma na wewe, lakini hapa mwisho. Wakorintho wa kwanza chapter 15 verse 56. 56.
Inasema uchungu wa mauti ni dhambi, Na nguvu za dhambi ni torati.
Hapo tu.
Ehe.
Sasa hiyo nguvu ya dhambi ni torati, inamaanisha nini?
Wacha keti nikueleze. Katika mtazamo wa kuanzishwa kwa dunia na mipangilio ya Mungu, kitu cha kwanza kulikuwa hakuna mpangilio, si sawa? Hata ndugu na ndugu walioana, si sawa? Ikawa sasa kila kitu haina mpangilio. Sasa tukifika kwa Kutoka 31 32, sasa Musa anapewa torati ambayo torati ni sheria, si sawa? Sasa hiyo sheria ndio ilikuja ikatofautisha ya kwamba ukioa huyu ni dhambi, ukifanya hii ni dhambi. Yaani ilileta kitu ya kwamba ionekane kitu kibaya ni kipi. Lakini huko nyuma hakukuwa na watu, walikuwa wanafanya kila kitu, hata ukiua ilikuwa haina shida huko nyuma. Sasa hii sheria ilipokuja ndio ikaenda mpaka kwa Kumbukumbu la Torati, ambapo pia watu wakakatazwa kwamba ukiua, hata ikawekwa katika sheria moja usiue, si sawa? Kwa hivyo torati ni sheria, si sawa? Sasa hapa inapoandika ya kwamba nguvu ya dhambi ni sheria, ni kwamba kama sheria haingekuja hakungekuwa na kitu kinaitwa dhambi, si sawa? Lakini sasa Yesu alipokuja katika Mathayo 5:17 akasema, nimekuja sikuja kuitangua torati bali kuitimiliza. Akatoa vitu katika mambo ya mwili mwili, akaingiza vitu katika mtazamo wa roho. Kwa hiyo torati ipo ama sheria ipo, lakini imekamilishwa katika mtazamo wa roho, kwa sababu hata hizo amri 10 zote ziko zinafanya kazi mpaka leo, si sawa? Kwa hivyo hakungekuwa na dhambi leo, ungejua dhambi kama sheria haingekuwepo. Kwa hivyo nguvu ya dhambi ni sheria, si sawa? Sasa kama nguvu ya dhambi ni sheria, Yesu akaitoa katika mwili akaiweka katika roho. Hata saa hii ukitenda jambo ambalo Yesu hataki ni dhambi, kwa sababu sheria imetoka kutoka huko nyuma mpaka leo. Je, ungekuwa unajua dhambi ni nini? Ungekuwa kama kungekuwa hakuna sheria, ungeambiwa usiue, ungejua kuua ni dhambi. Usizini, ungejua kuzini ni dhambi. Lakini hatuendi nazo tena katika mtazamo wa nje, zimekamilishwa katika roho. Si kama unanielewa? Zimetolewa katika mtazamo wa mwili, zimeingia katika roho. Sasa ile mambo ya kwamba jino kwa jino na jicho kwa jicho, Yesu anasema hapo sasa tuweke msamaha. Usinipige nisikupige, bali cha muhimu zaidi ni kwamba nimejua umekosa, lakini mimi nitakusamehe kwa lile kosa lako. Kwa hiyo ndio maana ya nini? Neema. Neema ni kusamehe. Sijui kama kuna mtu ataongezea hapo. Nafikiri tuko sawa. Dhambi haingejulikana kama hakungekuwa na torati, lakini hiyo torati yenyewe ikaja ikakamilishwa na Baba akaiweka rohoni. Zaidi sasa ni msamaha. Nikijua umenikosea, ni mimi nikusamehe, lakini nisipokusamehe hata mimi pia ni mtenda dhambi, maana sikukusamehe. Sijui kama hapo umeelewa. Kama hujaelewa, tutaendelea kufundishana siku zijazo, si sawa?
Amen.
Asante sana. Tusimame tu kwa miguu yetu. Ndugu Nzai, njoo tuongoze kwa maombi na Yesu akubariki. Karibu mbele.
Amina.
Amen. Sauti yangu sio nzuri vile, tuongoze vile Yesu atatuongoza.
Kaweze kusimama tukapate kuomba kwa ajili ya ibada na hata siku ya leo. Haleluya. Asante Mungu Baba, Mungu wa rehema na neema, ninakushukuru kwa masaa na majira haya, ikawa jioni nyingine njema. Umekuwa Mungu mwema, umekuwa mwaminifu Baba, umepata kutuwezesha, umetulinda tangu asubuhi tumefika muda huu, tunakushukuru tukisema ni asante. Asante kwa ajili ya neno lako kupitia mtumishi wako Baba, uliweza kumtumia vyema Roho Bwana. Nikiomba Mwokozi alipopungukiwa ukapate kumjazia, maana ni wewe pekee unayeweza yote, Mtakatifu. Wacha Baba yangu hata tuliweza kujifundisha kupitia mtumishi wako Baba, akapate kufanya maisha yetu akaweze kubadilika na kuonekana yenye mtazamo katika hali ya mbingu. Ewe Mfalme wa Wafalme, tunazozipinga na kuzikataa kila nguvu zile za giza, mapepo wanaotumwa na kujituma, wazuia Baba na neno lako lisipate upenyo na kufanya makao na moyoni mwetu ikaweze kushindwa na kusambaratika katika jina lako tukufu Yesu Kristo. Baba, naomba ndoa zetu ukapate kuziponya, ukazitakase e Mfalme wa Wafalme, ili zikapate kuzidi kwa manukato. Baba, hata tutakapofumukana Watu wakapata kutangulia katika yote, ndani ya yote, ewe Mwokozi. Nimeomba nikiamini, nikijua Baba umeenda kutenda kwa kuwa ni mwaminifu, na ni kwako Yesu naomba nikiamini. Karibu kiongozi wa ibada.